Tunaambiwa ni badala ya kumaliza zile shughuli pale kule Mitchells Plain Town Center na Mr.
Mm.
Lee, ikabidi tukapanda gari tukawa tunarudi zetu nyumbani.
Mm.
Lakini mimi kule nyuma ya gari nimekaa kimya, sitaki hata kusema. Mr. Lee anaongea peke yake, tunaambia Abdul, I was told you will be with him. Nikamwambia Mr. Lee, how did you know? Anambia no, I know. Sasa nikamuuliza wewe umejuaje? Anambia I know.
Mm.
Your face, he told me everything. Anambia sura yako inaniambia mimi kila kitu, sura yako inaniambia.
Kila kitu. Mm.
Mimi nimenyamaza kimya. So tomorrow you're going to bury him. Nikamwambia yeah, what, yes, what the time? Nikamwambia 1 o'clock, Mr. Lee. Yesterday I already tell you. Anambia okay, even you told me yesterday, but even me I got my thing to thinking. That's why I ask you two time now.
Mm.
Anambia okay. So you know, you meaning tomorrow you never going at work? Nikamwambia yes. Akaniambia okay, but tomorrow we'll be in work there in Rylands.
Mm.
And then from there we going together to the graveyard. Anambia sasa kesho tutafanya kazi mimi na wewe pale pale Rylands. Alafu tutakapotoka pale tutakwenda makaburini.
Mm.
Basi ile asubuhi nimetoka pale tukaingia duka la Rylands la mkewe pale.
Mm.
Mimi sasa sijui kumbe ananipeleka pale dukani kwa mkewe. Manake pale si uko mkewe na wafanyakazi kama watatu wanawake, lakini hakuna mtu store. Sasa nilipokwenda pale ile siku ya Alhamisi, nilipokwenda pale ikawa shughuli yangu mimi kusafisha duka.
Mm.
Store wapi nini
Safisha.
juu sehemu matandabui sijui nini, safisha, toa vumbi kote, kukaa kuko clean mpaka saa 6 kasoro pale.
Clean.
Nikamwambia Mr. Lee, now is the time to going in the graveyard. Akaniambia now is the time. Nikamwambia yes, this is the time. Anambia so you want to go now? Nikamwambia yes. From where you going in the graveyard? Nikamwambia yeah. So and yesterday remember you was told me 1 o'clock we're going to bury. Nikamwambia yes, it's 1 o'clock. Anambia okay, now you can go now, but me 1 o'clock I'm going to be in the graveyard.
Mm.
Sasa kumbe yeye alikuwa haamini vile ninavyomwambia sisi anajua mimi naongea namdanganya.
Utanazika. Mm.
Kweli pale mimi pale pale anambia you going Abdul? Naambia naenda. Akanigia shilingi 200 tu yangu. Anambia you can take this, you can eat, take something and you can go. So mbali yani kutoka pale Rylands mpaka yani kama barabara kama 8 hivi, mitaa ile kama 8 hivi, alafu ndo naingia mtaa wa mwisho ndo uko makaburini.
Mm.
Kweli mimi huyo mpaka kule makaburini, saa 5, 5:30 niko zangu makaburini.
Mm.
Nikazunguka kwa nyuma nikaingia mlangoni, mara namuona yule tambaza yule. Tata, vipi?
Mm.
Anambia ah, maana Kajoli tayari sisi kitambo hapa tuna kama nusu saa na tushaweka sawa kila kitu. Kamuuliza Tambaza naweza kuona? Akanambia twende ukaone Mani Kajole. Akanichukua mpaka ndani ya ule msikiti katika ile sehemu ya kuoshea ile.
Mm.
Funga vizuri, kashatolewa pale kawekwa sehemu nyingi.
Na mengine.
Namkuta sasa yule jamaa alokwenda naye nilopewa siku ile na yule tajiri yule tuenda naye, ndo namkuta yule mjomba, na kumbe ndo alikwenda kuchukua naye maiti kila kitu yule mjomba.
Ah.
Akamsalimia, salamu alaykum, alaykum salam. Yeah, you come today? Yesterday we didn't have you. Nikamwambia yes, my brother was going to work. Nikamwambia okay man. How are you? Nikamwambia I'm fine man. Anambia today we take your brothers to his permanent house man. Anambia leo ndo tunamchukua ndugu yako katika nyumba yake ya kudumu, my permanent house.
Ya kudumu.
You can go there, you can see where the place you're going to bury. Nikatoka na yule Tambaza ule mpaka kule, tukaenda kuangalia kaburi limechimbwa fresh sehemu.
Mm.
Kaambia poa. Ah, mara dakika zizo naona wabongo wanaanza kuja wabongo pale, huyu mara huyu mara kaingia Masai sijui nani nani, mpaka wabongo hivi wamejazana pale.
Kuingia.
Kweli nafika saa 7 kasoro, yani tumeshajiandaa saa 7 kamili badala watu kutoka msikitini tu Babu Seif, siku imeswaliwa pale pale, watu wameswali
Mm.
Saa 7 ile baada ya kuswali ile kaswaliwa maiti, tukachukua maiti yetu tukaja zetu kaburini tukazika. Tukazika, tukazika, tukamaliza kuzika. Pale pale sasa makaburini Babu Seif, kuna watu sijui walifanyana nini huko kipindi cha nyuma.
Ya nyuma kwa wamekutana pale.
Wamekutana pale sasa, eti pale pale watu wanataka kumaindiana, watu wametoleana visu.
Visu.
Na kishampelekea mwenzie mmoja, pelekea mwenzie, mwenzie kainuka kampuchua cha hapa. Basi yule alompuchua mwenzie yule Bunju naye alikuja, mnambwa alikotwa ile jiwe la kuwekea kwenye kichwa lile, shahidi lile, unaambiwa alipigwa hili.
Shahidi ile. Moja tu chali
Naye akaenda miguu juu. Naambia nyinyi mnatuletea nini, mambo gani? Naambia likabebwa jenge nataka kupelekewa, nikamzuia Bunju. Naambia nini wewe ndugu yangu, watu kibao nataka kuonyesha mambo ya ajabu hapa. Anaambia mwanakidole hao natakiwa waumizwe tu. Wengine wametufuata tu, wameacha bongo huko maisha yao wanakuja tu. Ndio maana unamuona mtu sehemu kama hii ati anaona yeye muuni anafanya vitu vya kiuni sio.
wa kiume. Na tupo kwa msimu ndugu yetu hapo.
Nikamwambia wakati sisi wenyewe tuna matatizo sio. Nikamwambia Bunju, na ukifanya vitu kama hivyo itakuwa nini? Hapa hapa linatosha hii. Jamaa Babu Seif lile jiwe lilipokuwa kubwa, usio? Yaani limekata hapa, limekata humu, limebomoa humu, limepiga humu. Jiwe moja tu lakini limebomoa sehemu kibao za uso, mshikaji yule analia. Ndio mjomba sasa alikwenda kuchukua maiti yule, ile anatuangalia anaona da watu tena, yani ndio tuko kipindi cha mwisho, yani tukae watu ipigwe dua Kweli pale pale ikabidi yule mshikaji pale pale achukuliwe apelekwe, kuna hospitali moja ya Wahindi Waislamu, akapelekwa pale chap chap, tambaza pale, akasimama, ikawa inapigwa dua ya mwisho.
Dua tumalize kazi.
Tukamzika ndugu yetu Teacher Fresh Babu Seif.
Mistari jaja.
Mistari ya kuja. Kama alikuja basi alikuja sehemu akawa anachunguli, yani kutaka kujua tu kweli yule kaenda pale.
Anachungulia.
Maanake kuna ukuta wake ni mfupi, ukipita barabarani kule vitu vya ndani unavyo.
Mfupi tu. Unaona.
Basi tukamaliza pale, nikatoka pale tukasalimiana wote machizi, vipi poa bwana, vipi poa. Nikawataarifu wale wajomba wengine nini kilichotokea.
Tokea.
Alafu mpaka siku tunazika Babu Seif alama ni nazo, yani naonyesha washikaji, mnaona hivi senyenge zilivyokuwa zimenila.
Mistari hajaziona.
Mr. Lee pia alimuonyesha. Kaambia ona Mr. Lee, what is happen? Si ndio hiyo mpaka akanambia wewe Abduli ulikuwa naye yule. Basi nikaonyesha masela bwana, naona hivi si hatujui lolote ndugu zanguni. Yaani imetokea tu. Basi watu wote wana mind ile mbaya unaambiwa. Da, watu pale wanatawanyika Babu Seif. Watu wakatawanyika, tukatawanyika wote. Mimi nikaondoka na Bunju sasa mguu kwa mguu na masela wengine wa NY19 wale. Tunarudi zetu gugu letu kwa mguu.
Kwa mguu.
Tuko njiani tutembea taratibu taratibu. Mimi basi nimeipita sasa ile Rylands ile. Sikuenda dukani tena. Tukawa narudi sasa huku na Bunju tuongea, tuko kwa mguu twatembea.
Kwa mguu.
Da, bwana wajomba kama sisi tunawajua sio? Yaani hatuachi mtu. Lakini no sweat. Lakini iko siku tu watakuja kujiingiza tu.
Kwenye 18.
Na si twaenda tuongea tu wenyewe kutopiga story nini hivi tumejisahau. Sasa kumbe si tupiga story, kumbe Ngulego na yeye alikuwa anakuja kule makaburini. Lakini sasa yeye kachelewa. Sasa yuko ndani ya ice anatuona sisi ndo tunarudi tuko kando ya barabara.
Barabara.
Yeye yuko upande wa pili wa barabara inayokwenda kule Rylands. Sasa akaenda mpaka kule, kwenda kule akateremka ile ice inayokwenda Cape Town, akapanda ice nyingi ndo akawa anarudi.
Nyingine.
Sasa kurudi ndo anakuja kutukuta njiani akateremka. Ola majita man. Mzabuye man, mwambia tubulile man, zo zindo zonke man ziphelile man. Ikliya man uticha ambile man, nikamwambia uticha ambile Ngulego. Ngulego anambia ukolani mna nza revenge tu. Nzawabonisa wale man. Wazaibona man, nza revenge mda kwetu. Bandwana nza revenge bongo man. Sasa tutembea naye anambia bwana mimi nitalipiza tu. Yaani mimi nitalipiza labda nife. Tukamuuliza indoni ulipiza, ambia Bonge ni na wayaza man, yani wote na wajuu.
Najua.
Wanibalegise mna wale bantu ana banyuma. Anasema wale watoto wadogo wanifukuze mimi mpaka mtubulelo uticha man. Indoni mda kwetu majita man, tuambile man. Anaambia wale wote mimi nawajua. Yaani wale walikuwa wananikimbiza mimi, kwa nini umekwenda kumpigia ticha?
Kumua huyu.
Mimi nzawabonisa man. Uzabona ukolani ukona ngapa man uguguletu nza kubonisa uzawabonile man. Anaambia mimi nitakuonyesha, si upo hapa Guguletu, wewe nitakuonyesha na utakuja kuwaona. Sasa nikaja nao mpaka Guguletu, wale wakina nani Gagu nani hao wakaenda zao mageto yao. Mimi nikatoka na yule Bunju tukaja zetu NY 11 na Ngulego. Tukaja zetu pale nikamsalimia mama, tukaingia ndani wani. Bunju yule akatoa unga, tukawa tunavuta unga na Ngulego. Sasa namuuliza Ngulego, utini man loidei man indoni wena utukelele tina man tubaleke man wabonile majita man. Ambia yani wabonile man wazabuye ni wabonile man uyaza me wena ukolani uraskadiole ni kelele wena ubaleke mda kwetu man au kunimamela wena. Anaambia mimi silikwambia wewe ukimbie au kunisikia? Nikamwambia nikumamelange man, nimekusikia.
Usikia.
Anaambia moja man Kadiole man nza revenge, yani kwamba mimi nita revenge tu nitafanya tu.
Itarudisha tu
Mimi basi vile Babu Sefu ananiambia vile, naona Ngulego wewe utafanya lini wewe wakati tumeshapoteza ndugu yetu.
ndugu yetu.
Basi kule Guguletu nikakaa kaa mpaka saa 12 Babu Sefu. Saa 12 ile 12 kasoro Bunju akaenda akanunua mkate kule na nusu tray ya mayai kama 10. Tukaja tukakanga mle mayai na vitunguu, tukawa tunakula na mkate na ile koma 5. Kama nini mimi Bunju Ngulego tukawa watu watatu. Sasa namuuliza Ngulego, ndoni wabaleke lo majita man. Anambia mani Kadiole uwabunile ba majita man. Wena uyawazi majita mina ni ayaza man. Uzawabona mina ni warobu igani siri gani man. Yani kumbe wale walivyomfukuza yule Ngulego kisha wakaba akachukua bunduki tatu kwao. Yani kawakaba kawapokonya bunduki tatu.
Tatu.
Sasa wale ile ndo gazabu yao yani. Basi kunambia vile nikamwangalia Ngulego. Anaambia uko lani ndio kubona unchonge kakulu mda kwetu. Anaambia na kuona unavyoniangalia sana ndugu yangu. Muniwari mani Ras Kadiole man. Uticha ambile man. Tuwenza kanjani akabui ngapa. Anaambia tutafanya nini? Tutakachokifanya chochote hawezi kurudi sio.
Kurudi.
Nikaa nimekaa kimya mani Sefu. Anaambia mani Kadiole uzabona nzai revenge lo man. Nyayaza wakabuye ngapa igugu letu man. Anaambia wanakuja hapa gugule, wanakuja hapa.
Ule
Bakona by friend bao man. Washala N1 NY6. Anaambia wako marafiki zake wanakaa NY6.
6.
Nikakaa nikamwangalia, asi badala pale tumekula nini? Nikamwambia Bunju, bwana mani wale mimi nani niamba mani Rylands bwana. Au Ngulego ndiamba Rylands. Anaambia mani Kadiole man. Tunafuna mani ushale ngapa man. Yaani ananiambia sisi tunataka ukae hapa sio. Nikamwambia andishal na hapa mimi naniesha la Rylands man, yuko na ubraza wangu pale ni sebenza naye shop. Anaambia moja mani Kadiole man. Tuzabonana mina ndia kukelela wena mndana wangu. Ubro mina mass revenge. Mna igama langu Ngulego. Yani mimi jina langu Ngule, yani lazima nitalipiza.
Ngulego.
Mimi Babu Seif nikawa naona ule mjomba kama yani kama anaongea ile
Utani. Kwa hiyo kujikwaza, yani kujimbafai.
yani kujisafisha. Nikasema poa, ticha tushampoteza. Basi nikatoka pale, Bunjula akanisindikiza mpaka Tambo Square kule. Mimi nikavuka mining begi nikatembea zangu na mguu mpaka Railens kule, nikaenda zangu home, nikaingia ndani nikawa nimetulia ile siku. Alhamisi ile tumemaliza kuzika, nikawa nimetulia ndani. Sema ticha siku ile kama asingekuwa ticha ningekuwa mimi.
Ningekuwa mimi
Sasa maisha haya na Mr.
mpaka lini?
Lee kisha.